Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya kilimo. Bariadi. Serikali ya wilaya Bariadi mkoani Simiyu imepiga marufuku makampuni binafsi kununua pamba mwaka huu wa kilimo pasipo kupitia vyama vya msingi vya ushirika AMCOS wilayani humo. Uamuzi huu umetangazwa na mkuu wa wilaya hiyo ya Bariadi Simon Peter Simalenga kwenye kikao cha viongozi wa AMCOS kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya Bariadi mjini na kuhudhuriwa na mrajisi wa mkoa wa Simiyu pamoja na viongozi wakuu wa chama kikuu cha ushirika mkoa huu wa Simiyu, SIMCU.
Na katika kutambua umuhimu wa AMCOS au vyama vya ushirika kwa ujumla, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilielekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka wa kwanza 2015-20, lakini mwaka wa uchaguzi tulionao sasa wa 2025, kupitia ibara ya 34 serikali imeelekezwa na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha vyama vya ushirika vinaimarishwa na vinakuwa imara, ikiwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamsaidia mkulima wetu, mkulima ambaye amekuwa akilima kwa shida, lakini inapofika wakati wa uuzaji wa mazao hayo tija yake kidogo imekuwa ni ndogo. Na katika kutekeleza maelekezo hayo, serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amefanya mambo mengi na makubwa hapa nchini kwenye sekta ya kilimo, na sisi wilaya ya Bariadi tukiwemo. Utoaji wa mbolea ya ruzuku, utoaji wa viuatilifu, ndege zile za kunyunyizia pamba kwa maana ya drones, kila moja ikiwa na thamani ya shilingi milioni 20, yenye uwezo wa kubeba lita 20 za sumu, ikiendeshwa tu kwa mashine na kumwaga sumu hiyo kwa ajili ya kuua wadudu, usambazaji wa viuadudu kwa wakulima wetu. Nyinyi ni mashahidi kwa sababu mazoezi hayo ndio mnayasimamia kule. Hayo yote yalifanyika, Mheshimiwa Rais aliyafanya katika kuhakikisha kwamba anajibu maagizo yaliyotolewa na ilani ya uchaguzi kwenye hiyo ibara ya 34 kuanzia ile ibara ndogo A mpaka J. Sasa wilaya ya Bariadi, sisi kama serikali na mimi kama mkuu wa wilaya ningetamani kuona tunakuwa na AMCOS ambazo zinajiweza, zina msuli wa kukompiti kwenye ununuaji wa mazao yetu ndani ya halmashauri zetu mbili za wilaya Bariadi, Bariadi DC na Bariadi TC. Ili tuweze kufanya vizuri, ni muhimu tuone umuhimu wa kufanya kazi na SIMCU ambaye yeye ndio chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Simiyu. Kama AMCOS na vyama vya ushirika vitakuwa imara, maana yake vitamsaidia mkulima kujipatia maendeleo kutokana na kilimo anachofanya. Sisi kama serikali, wakati tunapambana na makampuni ambayo nyinyi mnayadai hasa kwenye eneo la pamba, na nyinyi mpo ambao mlikuwa mnapokea fedha kutoka kwenye baadhi ya makampuni, msimu unapoisha hamrudishi fedha zao, mpaka tusukumane tuvutane na nini na nini na nini ndio mnarudisha hizo fedha. La pili, safari hii nataka niwahakikishie viongozi, safari hii hakutakuwa na kituo hata kimoja cha kampuni binafsi cha kununulia pamba. Aliyepewa dhamana ya kutoa kibali ni mkuu wa wilaya ambaye ndio mimi. Sasa bahati mbaya sio tu amepewa mkuu wa wilaya, amepewa mkuu wa wilaya anaitwa Simalenga. Hiyo ni bahati nzuri kwenu. Kwa msimu uliopita tulichojifunza, serikali kukosa takwimu sahihi Za zao la pamba limevunwa kwa kiwango gani? Sisi wakati tunapiga hesabu ya kuwa tumevuna tani zaidi ya 200,000 kama mkoa, wenzetu wanatuambia nyinyi mmevuna pamba mliouza ni tani 138,000. Kwa nini? Kwa sababu wapo baadhi ya makampuni waliokuwa wananunua pamba walikuwa wanaficha taarifa. Walikuwa wanaficha taarifa. Taarifa ambazo halmashauri zetu zinahitaji wazipate ili wakapiga hesabu zao za kupata yale malipo ya halmashauri, tunaita sesi, si ndio? Ile sesi ambayo inatakiwa ipatikane kupitia halmashauri haikupatikana kwa kiwango kinachostahili, kwa sababu baadhi ya makampuni tuliyoyaruhusu kuwa na vituo binafsi hawakuwa wanatoa taarifa. Yaani kutoa taarifa walikuwa wanaona kama vile ni hisani. Safari hii tunasema hivi, kwa Bariadi hapa, kampuni ambayo itapewa kibali cha kwenda kununua pamba akanunue kupitia AMCOS peke yake, hakuna kituo binafsi. Nyinyi tunawapa jukumu hilo kwa sababu tunataka tuwaimarishe mkawe wakubwa, na nyinyi mkatimize wajibu wenu wa kwenda kumlinda mkulima ambaye ndiyo amekuwa akilalamika, akiumia kila msimu, kila msimu, kila msimu. Tunataka nyinyi mkasimamie ununuaji wa mazao pamba, dengu, choroko, mbaazi na mazao mengine, ili serikali ipate takwimu sahihi ya nini kilicholimwa kwenye kijiji fulani, kwenye mtaa fulani, kata fulani, tarafa fulani, halmashauri fulani. Taarifa hizo tumpelekee Daktari Samia Suluhu Hassan, tumwambie mama, ile nguvu ulioiweka ya kunyanyua sekta ya kilimo kwamba sasa ni sahihi kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Taarifa zetu pamoja na ruzuku yote ulioleta, tija yake taarifa, tumepata mafanikio haya. Na sio watu wachache ambao wamekuwa sio waaminifu, tunawaamini waende wakanunue pamba na mazao mengine, tunawapa vibali, lakini taarifa wanaficha. Safari hii hiyo haipo. Kwa hiyo rafiki zangu wenye makampuni, na nimeshapokea barua tatu mpaka sasa hivi, nazitazama kwanza, naziangalia kwanza. Tunataka tumsaidie Mheshimiwa Rais apate takwimu sahihi. Tunataka tumsaidie Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe apate takwimu sahihi za kilimo ndani ya wilaya ya Bariadi kupitia halmashauri zake zote. Ujanja ujanja unaoendelea na unaofanywa na baadhi ya watu wachache, mwisho wake hauko mbali. Tutawaheshimu wanunuaji wa makampuni binafsi, lakini tutawaheshimu zaidi wale ambao wamekuwa ni watiifu wa sheria, kanuni, taratibu, miongozo na vibali tutakavyowapa. Nje ya hapo, atakayekengeuka kama tulivyowafutia msimu uliopita, tutawafutia. Na wengine na wasiwasi pia, kama hawata comply na taratibu, hatutawapa vibali, ili tuweze kumlinda mkulima, tuweze kuzilinda AMCOS zetu, lakini tukipe nguvu chama cha SIMCU ambaye ndio msimamizi mkuu wa ushirika ndani ya mkoa wetu.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.